Atokee kwenye benchi, lazima atafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Unaweza kuona hii foul, bahati nzuri mwamuzi alishamlinda, walimsandwich walinzi wawili wa Dodoma Jiji, akapiga filimbi. Bahati nzuri sheria za sasa hivi mpira uwe kwenye lile eneo, akaanzisha. Mara yeye alikuwa bado anagombana mchezaji, akaona ule mpira ukaja, akaenda kuanza kufanya mambo yake yale, Mario feint, Marco Moti feint, wakambana pale. Wakati mchezaji wa Dodoma Jiji anataka kuatiza, akampiga mateke. Nafikiri na yeye kuna kitu amefanya mlinzi wa Dodoma Jiji. Yote yeye anayataka yeye, si mchezaji mstaarabu. Wenzio wamecheza dakika 90, hakuna rabsha. Yeye kaingia tu sasa hivi tayari ameshaleta balaa. Lakini nisema kwamba anapenda sana kupunguza. Ni ati nzuri, shida ni discipline. Yeah. Lazima Simba wana kazi ya kufanya, wampende wasimpende, lakini lazima wamtolee uvivu, wamfundishe, wambadilishe hiyo akili yake.
Haya,
Kipaji chake kitakuwa hakina thamani na kitapotea haraka sana.
Bernard Morrison yuko nje akipatiwa matibabu dakika moja.